Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, takwimu zinaonyesha kwamba watu 15 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 500 wamejeruhiwa kufuatia tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.8 katika kipimo cha Richter lililojitokeza nchini Ecuador na Peru Jumamosi tarehe 18 Machi mwaka 2023. Tetemeko hili limesababisha madhara makubwa kwenye miundo mbinu, watu na mali zao, na hasa eneo la kusini mwa mji wa Guayaquil. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 19 Machi 2023 wakati wa sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amewakumbuka na kuwaombea waathirika wa tetemeko hili, majeruhi waweze kupona haraka na hivyo kurejea tena kwenye shughuli zao za ujenzi wa taifa. Marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Rais Guillermo Lasso Mendoza anawaalika wananchi wa Peru kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu katika historia ya maisha yao. Zaidi ya shule 80 pamoja na hospitali, vituo vya afya na zahanati zaidi ya 30 zimeharibiwa vibaya kutokana na tetemeko hilo kiasi cha kusababisha ugumu katika huduma kwa waathirika. Taarifa zinaonyesha kwamba hata jumba la makumbusho la taifa la Puerto Bolivar limeharibiwa na tetemeko. Itakumbukwa kwamba tarehe 16 Aprili mwaka 2016, takribani miaka 7 iliyopita, Peru ilikumbwa na tetemeko la ardhi lililosababisha watu 670 kupoteza maisha. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.